Hey. Mambo ni hiyo hiyo sasa. Kumbe Ian anajigamba na hana hata mali yoyote. Amewekwa. Omera, hii kitu inakuanga hibu, wacha nikuelezee ndugu zangu. Inakuanga hibu kama umewekwa na mwanamke. Na saa hii wanawake wa kuweka watu ni wachache. Wanawake wa kuweka watu tunaweka mwanaume. Omera, ni ngumu kupata. Mimi hata nikipata saa hii, I cannot even allow her to do for me everything. Sema nipea mali zake, nafanya investment. Manake hii sasa venye naona kama Ian anataka kubaki maskini hapa. Na huyu msichana huyu ako na mapua kama granary. Mapua kubwa kama ya granary, mapua kubwa kama matako ya granary. Boge duo umeduo ngomera, umama ni duo kodheru. Yaani mapua ni kubwa. Ai! Mapua inakaa kama power bank. Mapua kubwa kama power bank. Ah. Hello. Hey, mai. Ah. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Sasa hapo ndio tulikuwa tunangoja. Kwanza Ian, hata huyu mama huyu alikuweka huyu, tukimuuliza mali amepata wapi aje, utakuta yeye pia na involve kwa kifo ya ndugu ya huyu jamaa. Utapata mwishowe, tutapata. Omera, ni kitu mbaya kama una pesa unategemea wanawake na mwenye unamtegemea baadaye unakuja unamwa disappoint. Ian, nakwambia utabaki bila lolote. Mimi nakwambia you are going to remain without anything. Hiyo nakwambia, take it to the nearest police station that you are going to remain without anything. I'm telling you. Oscario, usicheleweshe hii kitu sana ikuwe process mingi. Ite daktari, mambo iishe. Na wewe nakuaminia kazi yako wanga zinaenda smart. Yaani wewe mwanaume wewe umewekwa na baadaye we ni malaya. Uko we ni malaya na umewekwa. Ni maajabu sana by the way. Hii ni maajabu. Okay. Sawa. Lakini Hata huyu msichana mdu mapua yake inakaa kama dero, kama granary, mapua yake inakaa kama hotpot, utabaki bila lolote.